Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana, uko mubashara hapa na waandishi wa habari wamekuja kwa wingi hapa kwenye duka la Mzize. Tunao wanachama wa Yanga pia wamekuja kwa wingi sana na duka la Mzize. Hapa unasikika na waandishi wa habari na wanachama wa Yanga ambao tumekusanyika hapa. Karibu sana President.
Asante Ali. Nianze kwa kuwasalimia, naamini mko salama. Bana, kwanza Ali, duka lina vyombo?
Naam. Duka lina vyombo hapa ninavyozungumza na wewe hapa President, kama utakuja kwa wasiwasi hivi unaweza usinijue. Nimebadilika kabisa. Nimevaa vitu vya hatari hapa President.
Clement yuko hapo?
Clement bado ndio yupo njiani, ameniambia anakaribia kufika.
Namwambiaga kila siku atazame kodi ambazo rais wake anazipiga
Atazame nguo za
ili apate kujifunza katika mavazi. Sasa ameniambia ameshaambia vitu tatu kutazama muda mrefu.
Okay.
Naamini hapo duka litakuwa lina vitu kweli, kwa sababu anaye role model wa kutazama vitu gani watu wanastahili kuvaa.
Vitu.
Naamini kutakuwa kuna vitu vizuri.
Vitu vizuri vipo President.
Sawa. Sasa mimi kwanza, Ali, nianze kwa kuwashukuru watu wote ambao mmekutana hapo leo, tukianza na waandishi wa habari ambao wako hapo, wanachama wetu, mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia ubunifu ambao wewe umeufanya katika kusherehekea siku yako ya leo baada ya kupata ushindi jana, na ina replicate performance nzuri ya Clement Mzize ambayo ameifanya jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na niseme tu kwamba ni kwanza ni top creativity ambayo umeifanya, lakini la pili ni washukuru wote ambao mmekutana hapa kwa ajili ya kumuunga mkono Clement katika biashara yake. Na mimi sitakuwa na mengi ya kusema, ni washukuru sana waandishi wa habari, mmetusaidia kwa kiwango kikubwa kufanya promotion ya mchezo wetu wa jana, na wanachama wetu kwa kiasi kikubwa wamejitoa kuja kutazama na kushangilia.
Ndio, ndio.
Ilikuwa mechi ambayo kwa kweli Young Africans ilikuwa inahitaji matokeo kwa namna yoyote, lakini kitu kikubwa hali ambacho naweza kusema siwezi kukiacha bila kukisema ni hali ambayo ilitokea uwanjani Young Africans iliporuhusu bao la kwanza kupitia mkwaju wa penalty.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uwanja mzima ulipiga makofi kwa ajili ya kuipa support timu yetu.
Sahihi kabisa.
Yaani hiyo ni situation ya ajabu sana. Ukitazama mahitaji ya matokeo ambayo Yanga walikuwa nayo na wanaruhusu goli, lakini mashabiki wanapiga makofi. Mimi kwa kweli naweza kusema kilikuwa ni kitendo cha kishujaa sana kutoka kwa wanachama wetu na mashabiki wetu waliokuja kuisupport timu uwanjani. Kwa hiyo hilo jambo ningetamani sana tulipe nafasi yake. Mimi niwapongeze sana watu waliojitokeza uwanjani. Kitendo cha kupiga makofi timu ikiwa imesharuhusu goli dhidi ya Mazembe kwa kweli sio jambo dogo, na wachezaji waliyepokea yale makofi kwamba ni sehemu ya kuwa motivate na matokeo yake yakabadilisha matokeo na kuwa 3-1. Kwa hiyo niwapongeze pia wachezaji wetu sana. Mwisho, katika kuunga mkono hicho mnachokifanya hali, mimi nitakuwa na shopping ya milioni 1.
Ndio. Shopping ya milioni 1.
Yes.
Ndio.
Shopping ya milioni 1 nitailipa hapo kwa Clement, lakini nilitaka tufanye katika utaratibu mpya na wewe utausimamia hapo.
Ndio. Ndio, utaratibu gani President?
Waandishi wote waliojitokeza katika tukio hilo la leo wao wachague vitu vitakavyokuwa vina thamani ya shilingi milioni 1.
Waandishi wote waliokuja wachague vitu vyenye thamani ya milioni 1, unalipa wewe.
Mimi nitalipa na waandishi hao wanufaike na hiyo shopping
Sasa msiwaambie wenzenu ambao wamechelewa. Chapu kwa haraka mnawahi. Wenyewe subirini huko, washawahi ndani wengine. Basi President bana, waandishi wamefurahi sana, na kwa niaba ya idara yangu ya habari na mimi nitoe shukrani za dhati kwa namna ambavyo umekuwa ukiunga mkono jitihada nzuri za vyombo vya habari, ukisimamia mahusiano mazuri ya taasisi yetu na vyombo vya habari, na naamini zawadi hii ulioitoa hapa na sisi idara ya habari pia tunahusika nayo kwenye hiyo milioni, tuchague au ya waandishi tu wa nje?
Hiyo hali ni ya waandishi wa
Waandishi wa nje tu. Basi shukrani President, nikutakie asubuhi njema.
Unless unaniomba niongeze kwenye idara ya habari.
Kama ukitufikiria pia idara yako ya habari sio mbaya, na sisi kidogo tukapendeza hapa leo.
Waandishi wako wangapi hadi?
Hapa niko mimi, yuko Mu, yuko TJ, yuko Wile, yupo Alwatan. Tuko kama watu watano hivi.
Nimesikia ukalwata.
Haya, na waandishi wa habari
Waandishi wa habari waliokuja hapa wako wengi, sijawahesabu lakini wako wengi.
wanafika wangapi? 15, 20?
Wanazidi 20, wapo kama let's say 20 30 hivi. Yaani plus na wapiga picha wao, ndio.
Sasa tufanye kitu kimoja. Tufanye 1,500,000 including nyie waandishi wote pamoja na timu yako ya
1.5. Kwa hiyo kimahesabu hapo moja ya kwenu, tano ya kwetu wanetu. Au mnasemaje?
Tano nyingi.
Tano nyingi, wamepunguza tano yetu. Basi inshallah tutaliweka vizuri, kila mtu atapata hapa na tutakuwa tumemuunga mkono Mzize, sababu naamini lengo kubwa ni kumsupport pia huyu kijana, na waandishi wamekuwa wakimsupport.
Sana.
Hata kuja kwao hapa naamini ni sehemu ya kumsupport, kwa sababu atapata mileage kubwa ya biashara yake na itamsaidia sana kwenye riski.
Nilipongeza sana hiyo creativity yako kwa sababu ni ubunifu wa hali ya juu.
Shukrani sana.
Unaubeba taswira zote mbili cha kufanya marketing ya products au duka la kwenda Mzize, na nafikiri anapaswa kukushukuru sana kwenye hili.
Ndio.
Lakini la pili, kumhusisha kwenye biashara ambayo anaifanya, biashara yake ambayo ni changa, kwa hiyo we need to support him. Na hiyo 1.5 ni sehemu tu ya kutoa shukrani na mimi kwa upande wangu.
Sawa, asante sana President. Shukrani sana.
Nawashukuru sana na kuwe na siku njema.
Haya. 1-5.
Ali.
1-5, haina shida, nakuja huko. 1 5.
Nipo na swali hapa.
Moja yenu tano.
Hiyo hampo nyinyi.
Ah, wewe hujasikia vizuri.
Moja kwetu, tano ya kwenu. Ni sawa?
Wanangu mmenigeuka. Bwana, huyu ni rais wa klabu ya Young Africans Alwatan. Pigie vice president hapa.
Pigie vice.
Nataka viongozi wote washiriki kama ambavyo wanachama wamekuja kwa wingi leo kumsupport, na nyinyi mmekuja wenyewe kumsupport Mzize. Ni kijana wetu, tuna kila sababu ya kujivunia kama Watanzania tunapata mchezaji mwenye kiwango hiki, kiwango kikubwa na akaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tutafanya na sisi shopping wanangu hapa.
Amina.
Inshallah. Tuendelee. Tayari?
Hali ya juu.
Shukrani sana.
Unaubeba taswira zote mbili cha kufanya marketing ya products au duka la kwenda Mzize, na nafikiri anapaswa kukushukuru sana kwenye hili.
Ndio.
Lakini la pili, kumhusisha kwenye biashara ambayo anaifanya, biashara yake ambayo ni changa, kwa hiyo we need to support him. Na hiyo 1.5 ni sehemu tu ya kutoa shukrani na mimi kwa upande wangu.
Sawa, asante sana President. Shukrani sana.
Nawashukuru sana na kuwe na siku njema.
Haya. 1-5.
Ali.
1-5, haina shida, nakuja huko. 1 5.
Nipo na swali hapa.
Moja yenu tano.
Hiyo hampo nyinyi.
Ah, wewe hujasikia vizuri.
Moja kwetu, tano ya kwenu. Ni sawa?
Wanangu mmenigeuka. Bwana, huyu ni rais wa klabu ya Young Africans Alwatan. Pigie vice president hapa.
Pigie vice.
Nataka viongozi wote washiriki kama ambavyo wanachama wamekuja kwa wingi leo kumsupport, na nyinyi mmekuja wenyewe kumsupport Mzize. Ni kijana wetu, tuna kila sababu ya kujivunia kama Watanzania tunapata mchezaji mwenye kiwango hiki, kiwango kikubwa na akaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tutafanya na sisi shopping wanangu hapa.
Amina.
Inshallah. Tuendelee. Tayari?
Shukrani.